Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa barabara za juu ya flyover katika makutano ya barabara ya Nyerere na Mandela eneo la TAZARA jijini Dar es Salaam, na utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 100 za Kitanzania. Victoria Robert ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika sherehe za uwekaji jiwe la msingi, Rais John Magufuli amesema mradi huo utakapokamilika utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao umekuwa ukipoteza fedha nyingi, huku akitolea mfano tafiti ambazo zilifanywa mwaka 2013 ambazo zimeonyesha zaidi ya shilingi bilioni 411.3 zilipotea kutokana na msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Dr. Magufuli amesema serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kujenga barabara itakayoanzia Kigamboni mpaka Chalinze ikiwa na barabara za juu 5 pamoja na ujenzi wa reli yenye standard gauge ambayo itaanzia bandarini mpaka Ruvu ambapo magari ya mizigo yatakuwa yanachukulia mizigo ili kupunguza msongamano.
Na niwaombe Mheshimiwa Waziri, makatibu wakuu na wasimamizi wa TANROADS, ningependa sana barabara hii imalizike mapema kabla ya mwezi wa 10.
Ujenzi wa barabara ya juu katika eneo hili la TAZARA ukikamilika utapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano katika barabara hizi mbili.
Napenda kuwashukuru tena wadau wote. Nina imani kuwa hizi hatua zitazaa matunda pale tutakapoona barabara ya kupita juu katika sherehe ya kukabidhi mradi kwa siku zijazo.
Wana Dar es Salaam tuna furaha kubwa sana tangu tulipoona ukiwa katika Wizara ya Ujenzi na mpaka sasa umetupatia Profesa Mbarawa ambaye anasaidia kusukuma gurudumu la maendeleo kuhakikisha kwamba tu si Dar es Salaam imefunguka bali mikoa yote imefunguka.
Dr. Magufuli amezungumzia pia kuhusiana na kucheleweshwa kwa mradi wa magari yaendayo haraka BRT ambapo amesema uko katika hatua ya mwisho, huku akidai kuwa kuna baadhi ya watu walitaka kufanya ujanja kuhusiana na mradi huo.
Tulichelewesha kidogo kwa sababu tuliona palikuwa na utapeli mdogo unataka kuchezwa mle. Na tukasema hilo halitawezekana. Na ndiyo maana tukasimamisha ili kusudi hatua zote zimalizike.
Mradi huo unatekelezwa na serikali ya Japani kupitia shirika la msaada la Japani JICA kwa kupitia kampuni ya kimataifa ya ukandarasi ya Sumitomo na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2018. Nikiripoti kutoka TAZARA jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.